Mpaka kuungana sana na ndugu Ado kwa hususan wana Michenga, mpaka ilipelekea vyombo vya usafiri kukosekana ili kuwapeleka watu kumsindikiza ndugu Ado kwenda kuchukua fomu ya serikali.
Changamoto kubwa tunataka maji, pili na kata. Tupumzike kunyanyasika na wananangumbu. Changamoto yetu ni hiyo.
Tumeona shule, tuna shule ya msingi Ndandawale. Ile shule kuna majengo kadhaa yameanzishwa, lakini mpaka leo hii hayajabahatika kuisha. Kuna mengine ni nguvu za wananchi. Unaamini kabisa ndugu Ado akiingia yale majengo yataisha kwa wakati?
Yataisha kwa wakati. Pili, wanafunzi wanakunya na chikalala. Maji tunayochota na chikalala sio sahihi, wanafunzi hawana vyoo kupitia pale shule ya msingi Tandawale.
Kwa hiyo unaweza kunitajia baadhi ya changamoto ambazo zipo katika kijiji cha Michenga?
Changamoto kubwa maji, choo wanafunzi hawana, pili manyanyaso, tumechoka.
Asante sana mama, nikushukuru na nikutakia jioni njema.
Asante.
Piga pose. Ya, pia tupo na mjumbe mwingine ambaye amesema ana kero zake anatakiwa azitoe. Mama, karibu sana. Habari yako?
Habari yangu mzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Shabaya Abdalla Hassani.
Unatokea kitongoji gani?
Natokea kitongoji cha Gulioni.
Unazungumziaje mapokeo au hali ambayo ipo katika kijiji chetu cha Michenga na hususan kata yote ya Malolo kupitia mambo ya ACT Wazalendo, vitu ambavyo wameviona kwa hizi siku tatu?
Kijiji chetu cha Michenga, kusema ukweli, tuna adhabu kubwa sana. Adhabu ya kwanza, shule hujenga sisi wenyewe tukiwa wananchi. Adhabu ya pili, pale sekondari mwalimu wetu ambaye aliyokuwa anaboresha ile shule na watoto kusoma na kwenda vizuri, wamemtoa, amemtoa diwani. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kwanza nimekililika sana, au tumekililika wananchi wa Michenga. Kwa hiyo kile kitendo hajatumia haki, kwa sababu mwalimu anavyosomesha vizuri ndipo maendeleo yanavyokuja vizuri. Sasa leo anamng'oa mwalimu wa kufundisha vizuri, maendeleo yanakujaje ile shule? Na sisi wakati tunajitahidi kuhudumia wanafunzi waweze kuwa na maendeleo na Michenga tuwe na maendeleo.
Asante sana mama. Anasema huyu mama anasema na changamoto yake kubwa, kwanza wametoa mwalimu ambaye alikuwa ndo tegemezi zaidi. Bila shaka anahisi ni mwalimu Sumari. Pia wananchi sana walimtokea kumpenda sana na wana bado wanaendelea kumpenda. Mama, labda unahisi kama ni mwalimu ambaye amekuja sasa hivi upande wa elimu itashuka?
Siwezi kujua kwa sababu sijakaa nao pamoja na bado maendeleo ya mwanangu sijaangalia. Kwa sababu mtihani alioufanya wa mwezi wa 6 maendeleo yake mazuri, alikuwa nafasi ya pili huko sekondari. Kwa hiyo alivyotoka yule mwalimu nitaangalia maendeleo yake yakoje huko mbele baadaye mitihani ijao. Ila siwezi kuongopa kuwa afundishi au hawezi kutoa maendeleo kwa sababu sijaona maendeleo yake.
Mimi ni kutoa shaka kuhusu walimu na sekta ya elimu kuhusu Michenga Sekondari. Walimu wote wako safi, hata yule master ambaye amekuja ametoka Lucas Maria. Ni shule ambayo inafanya vizuri sana kwenye ufaulu na tutazidi au shule itazidi zaidi kutoka pale ilipo na kufika ilipokuwepo. Bali tu ni kuombe tu mwanafunzi wako ama mwanao azidi kusoma kwa bidii sana, masomo ya ziada nyumbani, hata pia anapokuwa shuleni elimu itazidi kupanda sana. Kwa hiyo nikutoe shaka kwanza zaidi kwenye swala la elimu kupitia Michenga Sekondari. Tuna changamoto, mjumbe ambaye amepita awamu ya kwanza Bi Joyce amesema kuna changamoto zaidi katika shule ya msingi Ndandawale, changamoto ya vyoo havitoshi, pia maji ambayo wanatumia wale wanafunzi kunywa ama kupikia chakula pale ni yanachikalala, maji ambayo yanakimbia kwenye mto. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Michenga TV, ni maji ambayo yanakimbia kwenye mto, na ipo siku tutakupeleka, hii ndio Nachikalala, na utakuja kujionea mwenyewe, alafu utakuja kumbuka haya maneno, kwa nini wana mama ama kwa nini wananchi wa Michenga wanalalamika kuhusu maji Nachikalala. Ingewezekana nitachukua nitakunywa, alafu nitakupa na wewe uonje, uangalie hali halisi kama je, haya ni maji ambayo yanatakiwa kunywa wananchi. Pia tunaendelea, hatujaishia hapo tu. Huyu mama ana changamoto zingine. Huyu mama anasema zahanati akienda kuna wakati